Okay.
Habari za spoti nafikisha tamati pale.
Asante sana. Sasa juzi kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Bwana Edu.
Yeah. Yes.
Edu alishinda 300,000 kwa betting.
300K.
Yes. Akaniambia ati wewe pia nataka kufundisha ujanja kuingia kwa hii betting.
Uh-huh.
Mimi sifanyangi betting by the way. I never do betting.
Yes. Mm.
Lakini akani convince, nikasema wacha nijaribu.
Mm-hmm.
Ndio hii mambo ya pesa ya bure hii. Umesikia jamaa rafiki yako ameshinda 300, ati wewe pia ujaribu.
Unaona, why not?
Sasa akanifundisha ujanja, akaniambia uweki game za siku moja, unaweka game za siku tofauti tofauti.
Eh. Uh-huh.
For example, leo ni Monday, unaweka game ya leo, game ya Tuesday, ya Wednesday na Thursday, alafu unangojea Friday kushinda.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Mimi huyo nimeweka 1,000, nikapanga panga hizo mechi, nimeweka hata timu zangu za uadui kama Manchester United.
Uh-huh. Yeah.
Can you imagine that you are betting at Man U ishinde?
Will win.
Imagine nimeweka pesa ndugu yangu.
Uh-huh.
Sasa kuna moja nimeweka mechi kama sijui 13.
Uh-huh.
Aliniambia weka 13.
Uh-huh.
I was to win 255,000.
Seriously.
Alafu leo nafungua internet.
Eh. Eh.
Naona Lyon ambayo nilikuwa nimeweka itashinda Dijon imetandikwa 4-2.
Eh. Eh.
Haki ya Mungu, karibu nigongeshe gari bwana.
Seriously.
Bwana, hiyo peke yake imagine.
Only one.
Only one ndio nimepoteza. Na hapo ndiyo pesa inaungua ndugu yangu bwana. Inanyonya. Inanyonya.
Please don't bet again.
Nimeachana na mambo ya betting bwana.
Achana na hii maneno.
Imagine ni moja tu hii Dijon na Lyon. Yeah, mimi nilikuwa nimejua Lyon inachapa Dijon.
Itataraza.
Hii ni France, hii ni mechi ya France.
Hiyo si ndio timu yako Lyon kule Ufaransa.
Bwana. Alafu inatandikwa 4-2.
Inakulet down. Ni kabumbu.
Aki, nyinyi endeleeni kubet. Mimi nimeachana na betting bwana. Nimeachana na betting.
Ni kipindi moto zaidi.